Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yenu,
If you abide in me, and my words to abide in you.
haya ombeni lolote mtakalo,
Now you ask for anything you will, the Lord will make it happen.
Bwana atafanya. Wataka kweli mema ya Mungu,
You want the goodness of God,
hata waja uongozwe, uombewe, ufanye nini,
you come to be guided and be prayed for and whatever thing.
lakini aliyo ndani yako, je, ni ya Mungu?
But what is in you, is it of God?
Hapa ndani yako hapa yaliyoko ni ya Mungu.
In you, do you have the words of God in you?
Waona kurogwa, yaliyo hapa ni kupasuliwa,
You feel you are bewitched? What is there is being operated,
lakini wacha kwa maombi.
but you come for prayers again.
Heri uende kwa upasuaji, maana kwa Mungu hutapata kitu, kwa sababu yaliyo ndani yako si ya Mungu.
It's better you go for operation, because to God you won't receive anything. Because what is in you is not of God.
Uko ndani yake
You are not in Him,
na maneno yake hayako ndani yako, utapata nini?
and His words are not in you. You won't receive anything.
Ndio nikawaambia juzi Jumapili, ziko njia nyingi chini ya jua za kuokoa huu mwili,
That's what I told you the other day on Sunday. There are so many ways under the sun to save the body here.
mchaguo la mtu.
Your own choice.
Ziko njia nyingi za kupata nguvu za mwili,
There are so many ways to get the physical strength
hata mwili usalimike.
till the body is surrendered truly.
Lakini njia ya hakika
But the certain way
ni Bwana Yesu,
is the Lord Jesus.
maana yeye alikuja chini ya jua
Because he came under the sun,
kuokoa watu kwanza na dhambi zao.
first of all, to save people from their sins.
Maana dhiki na shida chini ya jua ni kwa sababu ya dhambi.
Because tribulation and anguish under the sun, because of sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini ziko njia nyingi chini ya jua
But there are so many ways under the sun
za kupata nguvu ya mwili, hata uone umekuwa mzima,
to get the bodily strength till you see yourself well,
lakini dhambi iko bado,
but there's sin still.
itakufungia uzima wa milele.
It will block you from eternal life.
Ile dhambi ile iliyofanya Mungu akae kando na wewe, hata dhiki hii shetani apate mlango aingie, kweli umebambanywa, umekuwa mzima, lakini ile dhambi iko pale pale, bado itakuhukumu.
The sin that made God to stay far from you, for the devil to come and attack you. Truly, you've improvised your wellness, but the sin is still in you. It will still condemn you.
Mdudu yuko pale pale bado.
You still have the attacker in you.
Damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus cleanses all the sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Kiwa waweza enda chini ya pango ukaomba,
But you can go under a cave and pray.
kwa imani yako ukaona umepata heri.
By your own faith to get whatever you want.
Iko mizizi unaweza kunywa, kwa imani yako ukaona mwili umepata nguvu.
There are herbals you can take yourself. By your faith to get the strength in your body.
Utaalamu huko unaweza kupata nguvu za mwili,
There are so many experts around. You can get bodily strength.
ni hiari ya mtu.
Your own willingness.
Lakini Biblia inasema ole wao wanaoteremka Misri kutafuta misaada, wakijivunia kuna magari, kuna farasi, wanaenda mbio.
But the Bible says, woe unto them who go down to Egypt, seeking for relief,
Ole
being proud of their horses, chariots, and woe unto meaning, you've got the physical strength truly, but
ole, maana yake umepata nguvu ya mwili kweli, lakini dhambi iko pale.
there's sin still in you.
Sasa ole maana yake bado umgonjwa, roho yako ni gonjwa kwa sababu ya dhambi.
Now, woe unto meaning, your soul is still unwell because of sin.
Bado mlango wa shetani uko wazi, uko pale, hujaufunga bado ule mlango wa shetani.
The door of the devil is still open. You've not locked it yet in your soul.
Haleluya.
Hallelujah.
Ule mlango wa shetani bado uko wazi, ataingia kesho.
The door for the devil is still open. It still get unto bitterness, the despise you have, the hatred you have, the murmuring you have.
Ule uchungu, ile dharau, ile chuki, yale manunguniko. Lakini ukija kwa Yesu, ukitubu dhambi zako,
But once you come to Jesus and repent your sins,
asamehe dhambi, umeziba milango ya shetani.
Him to forgive sin, you block the devil's doors.
Ataingia na wapi?
How will he get unto you?
Na uko ndani ya Yesu, na maneno ya Yesu yako ndani yako.
And you are in Jesus, and the word of Jesus abiding in you.
Uko ndani ya Yesu.
You are in Jesus.
Shetani ataingia na wapi mpaka akupate huko ndani ya Bwana Yesu?
How will the devil find his way to get unto you in Jesus Christ?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo uhuru huko,
So the freedom is there.
uhuru huko.
The freedom is there.
Wataka mburuga, nani atakuzuia?
You aren't saying, who will hinder you to go?
Una mti wako, ukikaa chini waona unapata uzima, haya.
You have a tree that you depend on when you sit down, you go.
Una mizizi yako waona ukiinywa hiyo unapata amani, haya.
You have herbs that you depend on so much, it's okay.
Lakini njia ya uzima wa hakika, Yesu akusamehe dhambi zako, alafu akuponye na magonjwa yako.
But the way to wellness, Jesus Christ to forgive your sins, then to heal you from your diseases.
Kinasema hivyo chuo.
That is how the Bible says.
Ukisoma Zaburi 103:3, akusamehe maovu yako na akuponya na magonjwa yako.
Psalms 103. To forgive your iniquities and to heal you from diseases.
Haleluya.
Hallelujah.